Kumbe Ngojini kaji namna hii, akisema kitu kidogo watu wanaanza kuyumba yumba namna hii, kila pahali watu wanayumba yumba. Sisi tuko na rais na hii serikali tuliunda na rais. Si mnajua namna hiyo? Si mnajua karibu nikufe nikipigania serikali? Mimi ni mjinga nitoke kwa serikali? Am I stupid? Mbona mnajua nitoke kwa serikali? Cannot leave this government. Tutasukuma president wetu mpaka amalize agreement yetu na yeye ya 10 years. Si namna hiyo? Lakini huko ingine naye anga sijui mambo ya chama nini nini nini. Kwani UDA yetu iko na chama ngapi? Iko na 17. Na inakuja coalition nyingine kubwa zaidi. Sasa hata sisi hatutaki vita hapa. Naheshimu Susan Kihika, he is my daughter. Si mimi ndio nilioza yeye. Sasa mimi nataka niwaachie hiyo chama yeye na Mburu bwana yake. Wakae na hiyo chama, wauze hiyo chama. Wasaidie rais. Wasaidie rais. Si namna hiyo? Na mimi nichukue gari nyingine ambayo inatetea rais, na mimi niende kutafutia rais nini? Kura. Iko makosa? Si nimefanya mzuri? Kwa sababu sitaki vita ya matope kuingia kwa hii, anza tuanze kupigana kwa matope na ni watoto yangu nilioza. Si mtaniona kama mimi ni mbaya? Si ndio mimi naondokea hii vita, mimi sitaki vita. Wewe endesha hii, wewe endesha hii. Na mimi nitafute kagari nyingine. Hata yako ikiwa Range Rover, mimi nitatembea na ka Probox. Lakini nitatafutia president ni nini? Kura. Mimi nilishika Moi mpaka mwisho. Wakati mlikuwa mtaki yeye mpaka mwisho. Kibaki akakuja nikasukuma mpaka mwisho. Si ndio? Uhuru akakuja na Ruto tukasukuma kwenda kumaliza kuyumba yumba kidogo. Ruto akakuja, miko na Ruto mpaka amaliza wakati yake. Na hakuna mtu supporter kubwa kama yeye. Mnakubaliana na mimi? Tutasikizana namna hiyo? Yes, mambo mengine tuweke kando tufanye biashara yetu.
Utakuta mtu anakutwa kwa klabu yake, ako na license, anashikwa na pombe. Anapelekwa kwa polisi.
Mwenzetu amesema kama zilipimwa na imemalizika, wenyewe warudishiwe pombe zao waende wauze. Hii ni mali watu walitumia pesa. Sasa hii mnakaa, mwisho wa mwezi imefika, malandlord wana
Unapigwa fine. Rudi kwa polisi upewe vitu zako, hapo tena ni mwisho.
Sababu mheshimiwa amesema ile ripoti mumeongea hapa na amesikia. Na ndio maana tulikuwa tunataka kama machifu wangekuwa hapa wangesikia vile nyinyi mlikuwa mnaongea, lakini watakuwa briefed sababu hata watu wangu wamechukua minutes, tutawajibu. Si hao ndio walikuwa wanajibu ya kutuambia kwa nini wamefunga club, ya kutuambia, na mmesikia bwana SCC vile ametuambia, amewaelezea kwa ufasaha na mkaelewa. Karibu na shule, anza tu kutafuta duka, nyumba ziko mingi, tafuta huko.
Mheshimiwa Secretary.
Waachiliwa. Lakini ile kazi ulitoa, hutarudishiwa vile ulitoa.
Bahati na Kunor Baona, karibu sana. Nia yetu kubwa hapa ni kupigana na pombe mbaya, sababu wakati tumeita mkutano
Na tumefurahi vile mumekuja, wameona sasa tuna cooperate. Kusema ukweli, kama mungekuja.
Ambaye alikuwa ananipigia simu kila siku kila siku kuniambia kuhusu hizo fisi na kunialert, ambazo ziliwezesha kumobilize watu wangu wa KWS kuangalia huko. Hizi fisi zilizaana sana wakati wa ukame, kwa sababu wakati huo wanyama wengi walikufa na wao walikuwa kazi yao ni kula, they are scavengers, na kuzaana. Na tumekuta zingine zao wako na hii inaitwa rabies, hiyo ugonjwa ya kuweza kuwashambulia watu. Nataka kuhakikishia watu wa Kiambu, watu wa Juja, mheshimiwa na wengine wote na governor, ya kwamba sisi tunaweka kipaumbele security ya wananchi wetu kwa kuweza kuambia watu wetu vile wataishi vizuri bila kushambuliwa na fisi, na tuna system tumeweka in place na Kenya Wildlife Service ya kuwamaliza hao fisi na kuwaondoa kabisa wasiumize watu wetu. Tumekubaliana na governor ya kwamba tuta set up a hotline ya kwamba mtu akishambuliwa anapiga simu mara moja, KWS inaenda hapo upesi, kama fisi imeonekana inaimaliza, inaisongeza kabla ya mwananchi yote kuuawa. Nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba hii county inaweza tengeneza pesa nyingi sana kwa utalii, hasa utalii wa afya, medical tourism. Kwa sababu mna hospitali nyingi, mko karibu na Nairobi, mna specialist wengi hapa wa kuwatibu watu. Hapa katika nchi yetu ya Kenya ndio nchi ambayo watalii wanakuja hapa kutibiwa kutoka bara la Afrika. People from Uganda, East Africa yote, Tanzania, Rwanda, Burundi, wakiwa wagonjwa, South Sudan, Angola, Congo yote, hata kufikia kule Zimbabwe, Zambia, kufikia Central Africa, wanajua ya kwamba mahali ya kutibiwa ni hapa Kenya. Na lakini tunataka tujipange kama vile wamejipanga kule India. Unakuwa kule India unakuta ya kwamba hospitali zimepartner na private sector, weko na nyumba za watu kukaa. Sababu mtu akiwa ni mgonjwa anakuja ng'ambo, aji peke yake, anakuja na mtoto wake ama na mke wake ama na bibi ama na bwana yake ama na ndugu yake ama na mzazi wake. Tuwapangie ndio wakija wawe na malazi, inakuwa part of the package. Wanachukuliwa kwa airport, wanaletwa hapa, wanalipiwa malazi, it's already paid for in part of the bill of the hospital. Wanalala, wanaandika mtu hapa anawapikia, shopping wanazunguka huko, wanamwaga pesa kwa mama mboga, wanaacha pesa zao kwa vijana wetu hustlers, pesa inaingia kwa mfuko ya watu wa William Ruto, maisha inaendelea, na hiyo pesa inaachwa hapa Kiambu County. Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba tumeunda tume maalum na tukasema kwa mwezi mmoja itapatiana report ya tutakuwa tumefikia wapi. Haya mambo ya identification ya sites ambazo zinaweza kutengenezwa kwa upesi, na haya mambo ya medical tourism, ndio watalii wakija wawe na hizo comfort area ya kuja mara moja, ile tunaita plug and play katika hii county ya Kiambu. Imenifanya nikuja hapa kwa sababu inajali maslahi ya wananchi. Tunataka kutengenezea wananchi pesa. William Ruto tulisimama naye hapa Kiambu, akaambia watu ni bottom up. Na hii mtomo wa bottom up ni lazima pesa ingie kwa mwananchi, na pesa ya utalii ni pesa easy money ambayo tunaweza pata, inakuja inanufaisha mwananchi. Kwa hivyo William Ruto amenituma hapa nifanye kazi ambayo aliwaahidi wananchi, kwa sababu tunajua yeye anataka kuinua Kenya yetu ifikie mahali ambayo haijaifikia. Ndio akimaliza miaka yake 10 kama rais wa nchi yetu ya Kenya, kwa majaliwa ya rais wetu ya Mwenyezi Mungu, atakuwa ameacha Kenya inafanana na zile nchi za ng'ambo, Roraya, majuu, mahali tunasemanga tunaenda. William Ruto anataka Kenya ikuwe kama Roraya, ikuwe kama kule majuu. Wale wa majuu wakuwa wanatoroka kwao wanakuja hapa nchi yetu. Na ndio unaniona nimekuja hapa ndio tuweze kushirikiana na governor na serikali na wabunge na senators na wengine wote na viongozi MCA walio hapa, ndio tuweze kuinua maslahi ya wananchi ya wetu. Asante sana na Mola.
Sisi wengi, na najua nikisema hivyo nitazungumza kwa niaba ya county government nyingi, mambo ya tourism tuliwacha kidogo ikakaa nyuma, ikalala, na tukakosa kujikumbusha ya kwamba pia hiyo ni jinsi moja ambayo tunaweza kuwasaidia wananchi wetu na pia kuongeza pesa zinazohitajika sana kwenye hii kazi yetu ya huduma kwa county, na tukaweza kuwaleta watalii hapa na pia itusaidie kupata pesa zinazohitajika za kuendeleza hii kaunti yetu. Upande wa michezo, hapa tuko na ile stadium kubwa sana nzuri, the latest international stadium in Kenya is in Kiambu County, Kirigiti International Stadium. Hiyo stadium tukitumia kwa njia nzuri, tunaweza kupata watalii wengi ambao wanafanya sport kutoka nchi zote za hii area ya East Africa. Na kwa hivyo, kwa vile hizi kazi tunazihitaji kwa vijana wetu, tukiangalia wakati watu wetu wanatembea kutoka Nairobi kuelekea upande wa Nakuru, mahali mwafaka ya kusimama ni Kiambu County. Mahali tuko na viewpoints nzuri pale, watu wanasimama, wengine husimama hapo, wananunua, wanakula kanyama huko karibu flyover, wengine wanasimama pale, unanunua mpaka ile ngozi ya kondoo. Waziri wetu pale, kuna kofia huuzwa nzuri sana pale Limuru. Na ukivalia hiyo unakuwa wewe ni elder wa ukweli kwa upande wa Kiambu. Kwa hivyo hapa si tuko na mambo mengi ambayo tunaweza kufanya weekend. Hapa weekend, waziri wetu, youth wengi, isipokuwa tumewahimiza ya kwamba wawe wanatembea na kukua wenye tabia mwafaka. Ukipanda pale kuanzia pale majani chai inamea kule Mabruki, kutembea hivi, ukisimama pale unaona kama uko Ulaya. Watu wetu hukuja pale, vijana wanakujanga na magari mamia weekend na kusimama pale na kujivinjari na kufurahi. Sasa tunataka tutengeneze tukishirikiana pamoja ndio iwe ni tourist sites nzuri. Na kwa hivyo tunafurahi sana kwa vile kama nilivyosema, mmetupatia wake up call nzuri ya kwamba wakati tunatafuta pesa kwa wafanyabiashara wetu, kwa wakati tunatafuta pesa kutoka kwa wakulima wetu, wakati Wakati tunasaidia vijana wetu kupata kazi zingine kutoka kwa ICT hubs zenye tunatengeneza, wakati tunajenga soko zetu, ndipo watu wetu wafanye biashara. Pia utalii ni kitu ya maana sana kuangalia hapa kwetu Kiambu, na najua ni jambo nzuri ambalo tutashirikiana pamoja ndio tuweze kuendelea. Kwa hivyo nataka waziri nikualike.